Habari, karibu katika darasa la leo la jinsi ya kuwasilisha biashara. Jina langu ni Leonida Mwamto kutoka Somo Africa. Malengo. Malengo makuu ya somo la leo yatakuwa: moja, kujifunza namna nzuri ya kuzungumzia biashara au bidhaa yako. Pili, kuweza kutumia mambo muhimu ili kuelezea biashara au bidhaa kwa ufupi na ufasaha. Na tatu, kuvutia wateja au wawekezaji kupitia simulizi nzuri ya biashara yako. Uwasilishaji wa biashara ni maelezo ya wazo, bidhaa au biashara ambayo hutumia muda mfupi kueleza kwa ufasaha hitaji la biashara kwa msikilizaji ambaye anaweza kuwa mteja, mfadhili au mwekezaji. Kwa nini hii ni muhimu? Ili kuuza bidhaa au huduma yako, watu wanahitaji kujua kwa nini wanapaswa kuinunua. Wakati mwingine ni vigumu kupata muda wa kutosha wa mteja au mwekezaji kukusikiliza kwa umakini. Wasilisho nzuri ni kama gani? Unachosema. Tumia maelezo muhimu ya biashara au bidhaa yako. Ni muhimu kujiamini na wakati mwingine kutumia lugha za ishara. Hakikisha una hadithi nzuri ya kuvutia ili kumvutia zaidi msikilizaji. Jinsi ya kuweka muhtasari wa wasilisho. Kwanza, utambulishi wa biashara. Pili, eleza tatizo. Tatu, wasilisha suluhisho lako. Nne, jenga uaminifu. Tano, dhamani pendekezo. Sita, mfano wa biashara. Na saba, wito wa kuchukua hatua. Tumefika mwisho wa somo kuhusu jinsi ya kuunda muhtasari wa wasilisho. Asante kwa kutazama. Ikiwa una maswali, maoni au mapendekezo, yaache hapa chini kwenye sehemu ya maoni. Tafadhali kumbuka kuipenda video hii, kuisambaza na kujiunga na DigiSomo YouTube channel.